Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Moja ya taarifa ambayo imeweza kutufikia hapa na kupitia Kismaty TV online tukaamua kuweza kukusogezea ni taarifa kutoka mkoani Mwanza, ambapo watoto wawili wa familia moja wamefariki dunia huku watu 77 wakazi wa kijiji cha Mibungo Nana Kwekwe wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza wakikosa makazi baada ya nyumba zao 16 kubomolewa kwa mvua iliyoambatana na upepo mkali. Watoto waliokufa katika tukio hilo baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba walimokuwa wamelala wametambuliwa kuwa ni Nelson Benedicta mwenye umri wa miaka 3 na Dyson Benedicta mwenye umri wa mwaka 1.5. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro amesema tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia Februari 25. Basi tuliweza kufanya mahojiano moja kwa moja na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro, na akaweza kutuelezea chanzo cha ajali hiyo. Hebu tuthibitishie tukio hili limetokea ndani ya mkoa wako wa Mwanza, ni la ukweli?
Kwa kifupi sana, ni kweli na mvua ilitokea na upepo ukaezua paa, lile paa likawa limedondokea familia.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wawili hao wakawa wamepata majeraha na baadaye walifariki. Kwa hiyo ni ajali iliyotokana na mvua ambazo zinaendelea kwenye mkoa wetu na hasa maeneo ya kisiwani pale.
Na je, mpaka sasa hivi jeshi la polisi imeshatoa tahadhari yoyote?
Ni tahadhari lazima ichukuliwe unapoona katika mfumo wa kushughulika na majanga inapotokea vitu vya namna hiyo, basi ni kuchukua tahadhari. Wakati mwingine inategemea uimara wa nyumba, Kwa hiyo upepo unavyokuja ni rahisi sana kuweza kuezua nyumba ambazo haziko imara. Kwa hiyo tumeendelea, kamati zinazohusika za usalama imeendelea kuwaelimisha watu kutokea vitu kama hivyo, nini kifanyike.
Ndio. Una wito gani kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza na viunga vyake mara baada ya kutokea ajali kama hii na kusababisha watoto hao wawili kufariki dunia?
Ukiangalia historia, haya masuala na mahusiano na majanga yamekuwa yakijitokeza mara kadhaa, wakati wa mvua, wakati wa mafuriko, unaona kwamba matukio yanajitokeza mara kadhaa. Wazingatie tu ushauri wa wataalamu wanaohusiana na masuala ya majanga ili kuepusha vifo au kuepusha majeraha kwenye familia.
Amesema watu wengine wa familia hiyo ikiwemo Mekitrida Benedicta mwenye umri wa miaka 30 na Eric Benedicta mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 3 wa shule ya msingi na Makwekwe wamelazwa katika hospitali ya wilaya hiyo mjini Nansio kwa matibabu. Mganga mfawizi wa hospitali wilaya ya Ukerewe Dr. Revocatus Cleophase alisema majeruhi katika tukio hilo wanaendelea vyema na miili ya watoto waliopoteza maisha imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti hospitalini hapo. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.